Sema la kweli, mimi ni mshabiki wa Young Africans, lakini ni mtu wa mpira. Elia Mpanzu kanifurahisha kwenye mechi ya leo. Ukiachilia Elia Mpanzu, kuna Faisal Salum Toto ametoa pasi moja nzuri. Elia Mpanzu ni mmoja wa wachezaji ambao Simba wanapaswa wajivunie naye. Mimi kiukweli nimefurahia sana kiwango chake.
Kitu gani hasa kilikufanya leo uje uwanjani kutazama mchezo wa leo?
Kiukweli kwanza mechi ya Azam na Yanga na Simba ni mechi kubwa, sijui umeelewa. Kama ni mshabiki wa mpira, kama ni mtu wa mpira, lazima uadmit kwa kitu kwamba mechi ya Azam na Simba ni mechi kubwa, ni Mzizima Dabi, sijui umeelewa. Na kuna mechi ya Azam na Yanga ni Mzizima Dabi. Kwa hiyo ni mechi ambayo kama ni mtu wa mpira ukiachilia ushabiki lazima uje kuangalia. Na pia nchi yetu ni amani chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hatuna budi ya kwenda kuangalia mechi yoyote ukiwa na amani, kwa sababu sisi ni watu wa mpira, sijui umeelewa. Leo nimeshuhudia mechi moja nzuri sana. Ni mechi ambayo naweza nikaisifia ni nzuri kwa sababu imekuwa na advantage kwangu. Ni mechi ambayo imeniweka kileleni, ni mechi ambayo inaendelea kunifanya mimi niweze kuendelea kutamba kwenye ardhi ya Dar es Salaam na nikiwa kama king wa mji huu wa Dar es Salaam. Young African ndio king wa Dar es Salaam, hakuna mwingine. Over.
Yanga Simba aliangusha alama dhidi ya Fountain Gate, lakini mkarejea na nyinyi mkaangusha alama, mkaendelea kukimbizana zaidi, lakini hivi leo Simba ameangusha alama.
Yeah. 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 Yeah.
Unadhani mchezo unaokuja mnakwenda kupata matokeo na si kama ilivyokuwa mara ya kwanza?
Unajua ukiachilia makelele, ukiachilia maneno ya kishabiki, mpira ni mchezo wa matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kupata suluhu. Leo Simba amepata suluhu, hajapoteza mechi, sijui umeelewa. Kwa hiyo mtani hana asiumie sana, hajapoteza mechi. Kumbuka Young Africans nilipoteza mbele ya Azam FC, sijui umeelewa, lakini yeye ametoa draw. Kwa hiyo mimi naweza nikasema asiumie sana, hii ni matokeo ya mpira, lakini kinachowauma ni kwamba kinatunufaisha Young Africans, na kimpira kwa mwenendo wa ligi ni jambo la kawaida, linatunufaisha sisi leo, lakini kuna siku na wao wanaweza kunufaika na sisi. Lakini mimi naamini kwamba Young Africans kwa sasa hivi focus yetu ni kuchukua ubingwa, na nashukuru Simba ananisindikiza kwenye mbio za ubingwa mwenyewe kwa mapenzi yake, anachofanya ni kunisindikiza kwenye mbio za ubingwa.
Mchezaji gani amekukosha zaidi leo katika mchezo wa leo?
Kusema la kweli, mimi ni mshabiki wa Young Africans, lakini ni mtu wa mpira. Elia Mpanzu kanifurahisha kwenye mechi ya leo. Ukiachilia Elia Mpanzu, kuna Faisal Salum Toto ametoa pasi moja nzuri. Elia Mpanzu ni mmoja wa wachezaji ambao Simba wanapaswa wajivunie naye. Mimi kiukweli nimefurahia sana kiwango chake na yani nampenda, ni mmoja ya mchezaji ambaye namkubali. Kama vile washabiki wa Simba wanavyokubali wachezaji baadhi wa Young Africans. Kuna watu kibao wanakubali wakina Nzize, wanakubali wakina nani, umeelewa? Lakini mimi namkubali Elia Mpanzu, naamini atawasaidia watani, naamini anaweza akawafanyia vizuri siku za usoni.
Kuna mchezaji baadhi ya mashabiki wa Simba hapa wanakuona kama mnafiki kwa sababu leo hii wameweza kuondoka na alama moja. Unahisi labda leo hii labda Azam angeweza kufungwa, unaweza ukawasifia hivyo?
Sio unafiki. Mimi nimekuja leo kuangalia mpira. Mechi ya Azam na Simba ni mechi kubwa. Kwa mimi nimekuja kuangalia mpira. Simuogopi mtu yoyote, simuhofii mtu yoyote. Akileta uchizi mimi mwenyewe chizi zaidi yake. Sijui umeelewa. Ninachokisema ni kitu kimoja. Tunaongea. Niambie ndugu yangu.
Mbona kama wana hasira?
Sawa mtani, huu sio uadui. Hakuna uadui hapa.
Huu sio nini? Huu sio nini? Sio nini?
Sio uadui. Mpira sio uadui. Simba na Yanga ni watani, sio maadui sisi. Yeah.